Sisi we, sisi we, siwezi kuacha wewe.
Eh? Sisi ndio hapa bana. Of course kwenye countdown for the first time.
Kabisa. Yeah.
Ngoma yenye hisia fulani amazing, video nzuri, iko na story nzuri.
Kabisa.
I think even una pick kabisa record ambayo itabaki mtaani forever.
Yeah.
Forget about the YouTube views and everything.
Yeah.
Mtando kuna heshima, mtando kuna hela, mtando kuna kila kitu.
Ni ukweli.
Hii ni ngoma ya mtaa, heshima kwa mtaa, kiroho safi.
Kabisa. Kabisa.
Mistari gani ambayo inakushika sana kwenye hii record yani?
Ni pale sometimes nawaza naikosa majibu, nahisi kama imenigomea bingu, dua mwisho wake mawingu. Sijui kama ushajaribu kuomba. Unajaribu kuomba unaona kwani dunia ilinigomea mazee? Ama bingu ilinigomea. Yaani maombi yangu haifiki binguni kabisa. So kuna wakati hata kimaisha yangu mi binafsi, kwa wakati nimeandika hiyo maneno kuingiza hapo, nilikuwa naomba sana, nashindwa kwani Mungu yupo kweli?
Anasikia ama asikii?
Mbona arudishi nini yangu hata aniambie goja kidogo basi. So nilikuwa hiyo kitu ilinitouch sana hata kuweka hiyo mistari hapo yani. Ilinitouch sana.
Okay.
Yeah.
Ilikuwa ni kitu ambayo iko personal.
Yeah.
Of course video iko available right now, umeshoot na Tomsi.
Yeah.
Nataka kujua, of course nimejua tukiwa off air, yani kuna scene ambayo ilikutatiza kweli kweli.
Yeah.
Kuna scene nyingine zaidi ya hiyo ambayo ilikuwa personal kabisa kwako yani.
Yeah, mi sina ambazo ni kwa personal wakati kipindi wakati tulienda kwa zizi la ng'ombe, hiyo kitu wakati nilikuwa na shoot ilitake hisia zangu miaka mingi iliyopita yani.
Zizi la ng'ombe, ha. Aha. Aha.
Nilikuwa nachunga kondoo.
Ulikuwa unachunga kondoo, aha.
Mimi nilikuwa na ruga yangu ya kondoo, tunaongea yani kabisa na inanisikia, inanielewa kabisa, umeona?
Ukiongea na kondoo anakuelewa.
So nikakuwa ni, yani nikakuwa chizi kama kondoo yani.
Yeah.
Yani nikakuwa mtu ungeniangalia ungedhani mimi ni chizi.
Aha.
Lakini wakati huo nashukuru Mwenyezi Mungu ndo wakati ambapo Mungu aliniweka akili ya music kabisa.
Aha.
Maanake nyuma mgongo wangu nikilisha kondoo nilikuwa na kitabu.
Aha.
Ilikuwa inafanya ninafikiria zaidi.
Okay.
Na hapo ndo wakati ambao nilikuwa najaribu kuomba Mwenyezi Mungu anitoe katika hiyo hali, naona kama bingu imenigomea.
Aha. Aha.
Hapo ndo ilinirudisha sehemu mbali sana.
Aha.
Sana sana sana.
Hiyo scene yani, hiyo ni ile special relationship ambayo unakuwa nayo na hii project yani.
Yeah. Yeah.
Nice. Of course, Nyota namkubali, anasema hivyo sisi ngoma kali. Shimo kwa mtaa kiroho safi bana. Ngoma kali. Niko locked in nikiwa Lando Fiesta ndio home. Hapa ndo kwetu kweli kweli. Nipe Vimbada by Short Baba ni Aluda Music nikiwa Lando. Salimia washikaji za Lando bana, Vimbada tuipiga tu. Napenda kazi za Nyota Mfalme. Shizi anasema hivyo. Huyu mwana na Big Brand Entertainment kuna kazi, kuna vibe kuna right now.
Yeah. Kwa sasa hivi saizi tu ni mabest wangu sana, like tumetoka mwanzo, yani tumetoka kitambo mbali na Big Brown.
Aha.
Akina MC Shizi hao wamekuwa mabest wangu sana.
Aha.
Kitaa tunakaa mtaa moja, tunagoteana nini, lakini kwa kazi
Aha. Kwa kazi wakati bado haujafika.
haujafika, ama tuseme hatuwezi, maana yake anafanya gospel, mimi nafanya secular.
Aha. Wafanya secular.
Yeah.
Nice kabisa. Show ina make sense sana. Asante. Yani leo ni amazing. Jamani, hizi lugha zetu tuuze hizi. Ni Carol Favor, ni kwa round around code za town hivi.
Amazing.
No mare, mama ndo hapa ni.
Noma sana, yani namuelewa sana.
Mdogo. Unamsoma sana yani.
Sana sana yani.
Zidi kukaa town bana. Tunamaliza kipindi na kuja na King of the City.
Kabisa yani.
Tunakuja na matuta kweli kweli.
Yeah.
Naona Ibra the Lord ameingia drive, ina make sense. Baba Melissa toka Majengo nasikiza, of course, naipigia debe juu kwa juu hadi iwe namba 1. Right kabisa Mfalme. I like that story ya sisi, relationship ni kitu cha maana kabisa kwenye mziki.
Yeah.
Venye una connect nayo, washikaji wamesikia, hiyo special feeling ambayo uko nayo.
Kabisa. Yeah.
I think wana relate nayo zaidi pia, you understand?
Yeah. Ni kweli. Yeah.
No, of course nilikuwa na share hii record na marafiki zangu ambao wenye wako kwenye industry pia, radio na nini na nini na nini.
Yeah.
Na most of them of course wanaikubali sana sisi yani, sana sana sana.
Yeah. Yeah, nashukuru sana.
I believe ni ngoma ambayo nikisikiza mimi itanikumbusha situation fulani na refresh.
Yeah. Yeah.
Haiwezi kuwa the same situation ambayo ulikuwa, lakini zinaendana, tuna share my experiences na nini.
Zinaendana. Ni maisha ya kawaida tu, yani ambao mtu anapitia. Ukiangalia hiyo story ambayo iko hivyo yani, sidhani kuna mtu yani haijampitia.
Aha. Haijampitia.
Kuna kitu ishamtokea kitu kama hiyo.
Yani kutokana na ufukara, maana ufukara si kama Waafrika
Sio
hatujatafutiwa pesa na wazazi wetu, so unakuta lazima uhangaike, na hiyo mahangaiko ndo nimeimba hapo kwa katika mtete na nini vitu kama hivyo.
Lazima tuhangaike. Ndio mimba hapo. Asante kabisa kwa ukiimba kwenye mtete na mpaka hapa sasa.
Yeah.
Asante. Asante kwa kutupa pia ngoma ambazo tunaweza tumia kuongea na watoto wetu town, unaelewa?
Yeah, Yeah, na kina Jose nini
Yani mimi kidogo nikutane na mamdogo Favor, namwambia si babako ndo yule anasifika sana.
sivika sana kabisa yani.
Akinikubali bado namwimbia tu, namwambia umechakaa, yani sio kama zamani nikikuchukua kwa babako, lakini milango ya panya yatafunguliwa bana, mambo yatanyooka.
Unamwambia sisi we siwezi kuacha, Sio kama zamani, lakini vumilia vumilia, yeah. Kabisa kabisa.
Asante. Ni Fiesta right now. Of course unaweza ukaenda kwenye Google Play Store ukachukua app station, udownload weke kwenye simu usikize kipindi. Watu wengi tu wanasikiza right now online. Asante kabisa, I'll be checking them out.
Yeah.
240 ndio hapa. Kama unatumia M-Pesa weka hapo hapo bana, nitakuja kukupigisha story fulani. 8 Chutama 7 MC Shizi, Jimmy Law.
Yep.
Jimmy Law, of course the last time tumeongea about Jimmy Law ilikuwa collaboration yako, of course Aslay na mpango ikoaje hiyo?
Yeah, na Slay na Jimmy. Mipango ipo, la Jimmy amekuwa na nilikuwa nimekuambia, na amekuwa na kikao walienda na wakaongea nini.
Kikao na wale majamaa.
Mwisho wa siku Jimmy akakuwa na mambo mengi, unajua mke wake ni mjamzito, so amekuwa na mambo hapa pale nini, amekuwa na shughuli, so hatungeweza kufanikisha, but tutafanikisha jambo hili.
Okay, Itakuwa
Wakati ametuliza mawazo nini, amekuwa poa, ngoma itakuja.
Itakuwa fresh. Jimmy Law, Aslay, Nyota Mfalme kwenye record moja.
Yeah. Kabisa.
Can't wait man. Already niko na mapicha kwa akili nini.
Mazee.
Tupige tutano right now kwenye 99.0 bana, Crazy Friday ndio hapa. Jimmy Law, alafu namba 7 MC Shizi.